Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa majina naitwa Godwin Mselle, ni mchungaji kiongozi usharika wa Sanya Juu na msaidizi wa mkuu wa jimbo la Siha kutoka KKKT Dayosisi ya Kaskazini. Niko hapa katika jimbo la Karatu kwa ajili ya kushiriki kwenye uinjilisti wa Juma la Pentekoste ambao ulianza tarehe 11, na mimi nimepangwa katika usharika wa Kurusi mtaa wa Endashangwet, ambao tumefika mahali hapa tangu ile Jumamosi, na jana Jumapili tulianza huduma kwa ibada na baadaye tukawa na semina za neno la Mungu. Lakini pia usharika umeweka ratiba mbalimbali. Tumeanza ratiba ya asubuhi, tunakuwa na uinjilisti wa nyumba kwa nyumba ambao tunatembelea Wakristo majumbani kwao, na tumeweka uinjilisti katika malengo maalum ya kuanza na wale ambao hawafiki ibadani kabisa au wengine ni wagonjwa na wazee kuwasalimia, na wale wengine kuwakumbusha umuhimu wa kushiriki pia ibada. Lakini pia tuna semina za makundi maalum kama semina za viongozi, semina za wanawake, tuna semina ya vikundi ya vijana, na siku ya Jumamosi na Jumapili tutahitimisha kwa mkutano wa nje. Kimsingi maandalizi katika usharika huu yako vizuri na mambo yote yamepangika, na hata utaratibu wa dayosisi ulivyotupanga katika utaratibu watu wawili mahali hapa, tumepokelewa vema na tunaendelea vizuri. Wito wangu ni kuendelea kuwahimiza watu waone umuhimu wa kushiriki katika maisha ya ibada na kuendelea kumtegemea Mungu. Na hili lawezekana tu pale ambako tutamwalika Roho Mtakatifu ambaye anatusukuma na kutupa nguvu ya kukusanyika pamoja na kuendelea kumtumikia Mungu. Napongeza pia uongozi wa dayosisi kwa mpango huu na uendelee kuwa endelevu ili kazi ya Bwana ipate kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe.